Wamiji hoye! Nguvu moja! Nguvu moja! Tujenge nchi! Wamiji hoye! Nguvu moja! Nguvu moja!
Ni katika kongamano la wazee wa Kimijikenda hapa Likoni, kaunti ya Mombasa, katika kongole zao kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kwa kumchagua nahodha William Kipkemboi Ruto kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari nchini.
Sisi leo tumejitolea kimasomaso kwanza kumshukuru rais wetu President Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto kwa kumchagua ndugu yetu William Ruto kuwa Managing Director wa Kenya Port Authority. Sisi pia tumshukuru rais kwa viongozi wengine wengi wa pwani ambao amewachagua. Tumempendekeza. Kwa nini tumepongeza? Kwa sababu Ruto amekuwa operations kwa miaka mingi katika KPA na amefanya kazi nzuri na ana tajriba, na tuna imani kubwa kwamba katika uongozi wake yeye ataipeleka port pahali mbele zaidi.
Aidha, vuguvugu la Wamijikenda wamependekeza kuomba fursa za kazi kwa wakazi wa Likoni na pwani nzima kwa jumla kupewa kipaumbele.
Tunaona sasa sisi tumepata kama godfather pale. Miaka mingi sisi tumeachwa nyuma, hatuna ajira, kina mama wanapelekwa mbio na mikopo Kenya Women, nyumba zao zinakuja chukuliwa, vyombo vyao vinachukuliwa. Tumekuwa sisi hatuna mlezi, hatuna baba. Kwa hivyo Bwana MD, sisi tunakuomba utakapokaa pale ofisini utuangalie sisi kina mama, utufungulie biashara, tuachane na mambo ya Kenya Women. Hatulali, tunakuwa na stress, wengine wanapoteza maisha yao kwa sababu ya madeni makubwa makubwa ambayo hayawezi kulipika.
Kwa sababu shilingi ni pande mbili, jambo au wito wa maandamano yanayokadiriwa kutoka kwa kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Odinga umeibua hisia mseto kwa vuguvugu hili.
Haya maandamano ambayo bwana Kitendawili anasema, sisi hata haitutii tombo joto, kwa sababu tunamjua mbinu zake ni zile zile kila siku, hana lingine la kutuambia. Sisi tuko nyuma yako bwana rais, hatutakubali kwenda barabarani sisi kama watu wa pwani.
Swala la mihadarati kwa vijana hapa pwani limetajwa kuchangiwa kwa ukosefu wa ajira kwa vijana, hivyo basi himizo kutolewa kuwapa kipaumbele vijana.
Likoni umaskini umezagaa, na ni kwa sababu kwamba watoto wengi hawajapata ajira. Ni katika takriban miaka 5 ya nyuma ndio poti ilikuwa inachukua watu, lakini sasa hakuna watu wanaoajiriwa. Ninaamini kwamba huyu Bwana Ruto akiingia kwenye kile kiti aanzishe mfumo ule ule ili vijana wengi awachukue katika nafasi za kazi.
Sisi vijana wa pwani, hiyo sutuma kwa watu wasema tu kusoma ni urongo. Kuna watu na vyeti vyao. Imagine kuna watu wamesoma lakini utapata mtu asukuma mkokoteni, wote wana ukosefu wa ajira. Kwa hiyo tuwaomba jamani, vijana tumechoka kuvuta mihadarati, vijana tumechoka kutumia madawa kulevya. Chenye tuwaomba tu at least na sisi pia tupate kazi. Kazi ndio tunaoililia.
Wamiji hoye! Nguvu moja! Nguvu moja! Tujenge nchi!
Nikiripoti Likoni, kaunti ya Mombasa, jina langu litasalia kwa Abdul Hakim Sheli wa Pwani TV.